Mzize kamtemea mtu, amewekewa Max Nzengeli. Stephane Aziz Ki we, Aziz Ki! Stephane Aziz Ki hajapiga shuti kubwa, aliangalia tu golikipa alipo naye akauweka pembeni yake. Wananchi ikiwachukua dakika 84 kutikisa nyavu, furaha iliyosubiriwa kwa muda mrefu, wakitaka kuendelea pale walipokuwa wameishia kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Wanataka kurudia sasa, inaonekana ni zamu ya Stephane Aziz Ki. Aliutuliza kama anapiga akaufinya, na kama anapiga akafinya, akajitengenezea mwenyewe. Bwana mdogo Zuberi Foba akaruka, lakini pamoja na kimo chake kuwa kirefu, urukaji wake ukaishia kwenye historia ya sungura kwenye kitabu cha Kiswahili. Karuka tena karuka, lakini hakufikia. Inaishia tusizitaki mbichi hizi. Stephane Aziz Ki bila shaka anataka kurudi kwenye ubora wake uliosababisha Yanga wamsajili. Djigui Diarra anashangilia kweli kweli kwamba hii ndiyo Yanga, akionyesha nembo ile. Anaulizwa shabiki wa Azam, unaona? Umeona? Amekamata kichwa, afanye nini? Max Nzengeli anawekwa chini. Mwamuzi anasema hapana, sio foul. Oho! Clement Mzize! Dakika za jioni. Clement Mzize kwa mara nyingine tena wananchi wananyanyuka ndani ya Mkwakwani. Inavyoonekana uwanja wa Mkwakwani si mzuri kwa Azam FC wakicheza na Yanga.